Majina mimi naitwa Rashidi.
Bwana Chidi, Simba moya Namungo moya, hali ilivyo kwenye klabu yako ya Simba, nini ambacho unakiona ni tatizo na nini kifanyike haraka kurudisha Simba kwenye mstari?
Yaani kwa kifupi kwanza umoja. Umoja ndo kila kitu. Umenielewa eh? Umoja ndo unahitajika kwenye klabu. Yaani kwenye klabu kama mkiwa na umoja sio makundi makundi ile kama inavyokuwa yani ile yani kwa kifupi hivyo yani tunahitaji umoja. Yaani umoja. Ukishakuwa na umoja hata wachezaji uwanjani utaona performance yake itavyokuwa.
Kwa tafasiri kwamba hali haipo sawa, hamna umoja kwenye klabu.
Hamna umoja. Mimi siwezi kuongea kama kuna umoja. Sasa mwingine unamsikia anapiga kelele kuhusu Mangungu, mwingine unamsikia anapiga kelele kuhusu nini, au sio? Kwa washaona kabisa kama kuna mapungufu kwenye uongozi, ndio jinsi ilivyo. Kuna mapungufu kwenye uongozi, au sio? Hawa watu wote ambao wanapiga kelele sio kama labda wapo sahihi, au sio? Wana mawazo timamu pia na wana akili timamu. Kwa hiyo wanajua kabisa kama hapa kuna udhaifu fulani umefanyika kwenye uongozi. Umeelewa? Si mpaka leo hii sio ya kufikia stage ya kutoa yani draw na Namungo, draw na Namungo. Draw na Namungo uhuru. Uhuru ukienda kwao inakuwaje? Ukienda kwao. Ukienda kwao inakuwaje? Ha? Ukienda kwao inakuwaje? Sio kutoa draw na Namungo. Umeelewa? Si ilibidi mechi ya leo tushinde. Jana mtani kashinda. Si tushinde naye pia. Twende nao hata sawa kwa pointi. Lakini imeshindikana. Wachezaji hawajitumi. Sawa, wachezaji hawajitumi. Kiongozi kwa nini usisimame kuongea na wachezaji au usisimame mkawa na umoja wote lenu ni kama moja? Kama mnacheza mechi nje ya uwanja, mnacheza mechi inaisha. Au sio? Mnakuja mnamaliza jambo lenu ndani humo, mmemaliza, mmepata pointi tatu, ndio moja jinsi ulivyo. Lakini mimi nashangaa mpaka sasa hivi yani viongozi wa Simba wamekaa tu na wanalifumbia macho kuanzia mechi ya juzi, na sisi wenyewe pia hata mashabiki pia hatuna umoja, tuna uoga. Umeelewa? Anakula kamba tano mtani hapa. Chunga alifukuzwa. Watu walimfuata, lakini si hatuna umoja.
Kuna kupigana shoti kidogo unavyoangalia, kuna watu wanapigana shoti kwenye timu.
Kupigana shoti kwenye timu? Hiyo inawezekana ipo. Mimi sina ushahidi, inawezekana ipo. Mimi siwezi nikaongea nikanyosha moja kwa moja kwa sababu sina ushahidi. Mimi siwezi kumkamata mtu na ushahidi wakati sina ushahidi kwa kumkamata mtu kwamba bana hili hapa lipo au halipo. Siwezi nikaongea hilo. Umeelewa? Yaani kwa kifupi ikoje kama hili swala lipo, halijakuwepo, halipo, sijui lipo. Kwanza nguvu moja kwanza ile sisi tunaitaka irudi. Hata kwenye logo ya Simba. Inawezekana kweli tumeukiuka miko. Tumevunja maadili ya mababu zetu tangia miaka ya 60 na 30 na huko. Umeona inembo hii? Mwaka 30 na ngapi nembo? 36. Nguvu moja ipo. Kwa nini usiiweke kwenye logo? Alafu tunaenda nayo. Mtani unashindwa kumchapa, mvua inanyesha humo ndani. Unashindwaje kumchapa mtani? Hiyo si sio kanuni yetu. Jumapili lazima afe hapo. Mtani na kuaga hivyo. Jumapili hajawahi kutoboa utopolo. Hata siku moja, Jumapili moja hajawahi kutoboa na mvua inanyesha. Wallahi wa bilahi. Lakini safari hii si wametuua. Nani anatuhujumu?
5-1. Kwa tatizo ni Robertinho, bado tu kuna matatizo mengine yanabaki.
Sio Robertinho, mimi siwezi kumtupia, yani siwezi kumtupia lawama Robertinho. Wamemwonea babu wa watu makusudi tu. Sema kile kama kivuli viongozi wanajificha. Kama wapo viongozi ambao wanalifanya hili, waachane nalo. Babu, sisi tutasafiri tutaenda kwa mababu zetu kwa tutapiga albadili. Alafu miaka inaenda. Tutaona alafu tutajua nani ambaye nini. Albadili kama mkanda tu. Ule unafuata. Unapopiga mkanda hapa, mafuta ya petroli yale unavochoma ule mkanda, unavofuata ndo vile vile. Na Allah atajalia. Mimi nakwambia, umshikie mtu kibao wala ngumi wala bunduki. Sisi tutamwomba Mwenyezi Mungu na Allah atajalia. Kila kitu yani hapa chini ya jua we muombe Mungu tutafanikiwa.
Anatajwa sana Murtaza Mangungu.
Hiyo mimi siwezi kuongea.
Nakwambia kinachotajwa kwenye mitandao na kwenye baadhi ya maeneo kwamba Mangungu ni miongoni mwa watu ambao wanaonyesha.
Ndio maana nikakwambiaje, mimi simshutumu mtu yoyote yule.
Lakini kwenye
Awe yeye, awe nani, awe nani, awe nani. Kama kuna kiongozi ambaye anayafanya aache. Na sisi pia mashabiki tunaamua, yani kwanza tunaumia.
na ukitaja
Kama tunaumia tutafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Unaweza ukaomba dua huko dua baya, mtu akamkuta mabaya kama una hujumu. Hiyo ipo.
ipo.
Sio lazima umfuate mtu nyumbani kwake ukampige kibao. Au umfuate mtu nyumbani kwake umteke mtoto umwambie bana, sisi tumemtoka mtoto wako achia madaraka. Hilo swala ambalo haliwezekani. Wewe una uwezo tu hata kumuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akakupokelea dua zako na mtu akaachia. Kawaida.
Nakupata mwanangu Chidi. Sasa nataka niambie kitu kimoja. Sasa hivi mnaye kijana mtoto wa nyumbani Selemani Matola kapewa Jangwa pale, lakini pia tayari mmepoteza alama tatu, mmechukua moja leo, juzi mmepoteza tatu. Hali ya ushindani kwenye ligi yetu tunavyotazama, mnyama bado yupo kwenye nafasi sahihi ya kupigania ubingwa.
Mimi sioni kama tuko kwenye nafasi sahihi hata siku moja. Mimi sioni kama tuko kwenye nafasi sahihi. Kwa sababu gani? Ushaanza kupoteza kama hivyo. Wewe unafikiria Yanga atakusubiri wewe? Yanga anaendelea kusonga ujue. Anaokota pointi tatu tatu na ndo anakuwa na hasira. Wewe usha drop, mwenzako anazidi kwenda mbele. Ndo kitu ambacho kinatokea. Umenielewa? Hata kwenye ngumi. Mimi naweza nikascore au sio? Nakuja na score na score na score. Mimi nimekupita wewe, ushadondoka chini, mimi bado nakushambulia. Mimi siwezi kupoza mashambulizi. Mimi nitakufuata tu mpaka ulegee. Ukishalegea, ukishakaa, refa akishakuja akishamaliza pambano ndo imeisha. Sawa? Kwa mimi siwezi kurudi nyuma. Ndo kama Yanga, Yanga hawezi kurudi nyuma. Yanga ataendelea tu kutafuta pointi tatu muhimu kila mechi ambayo wewe unaiona. Na kila mechi atakayecheza lazima ataendelea kutafuta pointi tatu muhimu. Hakuna kingine atakachokifanya zaidi ya hicho. Sisi tunagombana, wenzetu wanaokota pointi tatu muhimu. Au sio?
Kuna sehemu Yanga amewazidi mpaka sasa.
Mimi sijaona kama kuna sehemu ametuzidi. Kwanza Yanga hana timu ya kushindana na mimi. Hana timu ya kushindana na Simba. Yanga hana timu ya kushindana na Simba hata siku moja. Hawana. Kiukweli wachezaji wa Simba kama wataamua lao kwa moja na viongozi lao kwa moja, timu kubwa sana timu ya Simba itacheza mpira mwingi na yani kwanza watu watashangaa.
Kwa hiyo kosi la Yanga bado kawaida kwa Simba. Kwenye eneo la uongozi, je, kuna sehemu Yanga wanawazidi kitu?
Babu, kwenye uongozi Yanga wako makini afu wako sahihi. Yanga wana watu wawili tu. Yule injinia yule, Yanga wana watu wawili, yule injinia na makamu.
Nani nani? Arafat.
Yaani yule hao wawili tu. Lakini sisi wote Simba, sisi wote viongozi wetu, yani sijui yani rafiki yangu yani inatia hasira mshikaji wangu.
Inatia hasira.
Inatia hasira sana.
Inatia hasira.
Nafsi nauma bro.
Kweli.
Yaani mimi mwili wangu hata kama utaupiga mimi sisikii ngumi inaingia. Mwili ushakuwa na ganzi. Hasira. Sawa? Hasira. Yaani kama kuna punching bag, yani nipige ile punching bag mpaka ali hasira zangu ziniishe. Yaani mikono kama inachubuka hii, hizi sugu zote zijirudie tena hizi. Nipige nako za kutisha, afu hasira zangu ndo nikae sawa.
Kwa hali ilivyo inabidi ukae sehemu ya utulivu sana mzee wangu.
Ndo maana yake. Na mimi siondoki sasa hivi, nitaondoka sasa hivi nyumbani, haiwezekani.
Unaweza ugomvi kama nyumbani.
Kila sehemu nani ambaye anijua kama mimi nashabikia mimi nashabikia Simba.
Kwa hiyo utakuwa na raha.
Nitakuwa sina raha. Nitakuwa sina raha hata kidogo.
Unazomea hadi na watoto.
Na kimataifa.
Mimi ndo nilijigamba bro, kama mimi Chemaloni nataka nimpe dada yangu. Mimi ndo nilijigamba, angalia hii sura vizuri. Kama uliona clip inasagaa sana mtandaoni.
Wewe unakuja mzee.
Mimi hapa.
Kwamba Sheikh Mafondo Malone.
Afu leo unatoka hapa na aibu unaenda mtaani huko, bonge la aibu huko. Watu wataka kuona huko unachukuliaje?
Utakuwa sio sawa. Utakuwa sio sawa kabisa.
Unaanza vizuri afu unamaliza vibaya.
Lakini hata Yanga salipigwa na EF akakaa sawa, na mimi Simba naweza kukaa sawa tena.
Hamna kitu kama hicho. Babu, yani bwana likishaingia ruba limeingia ruba. Yaani hii imeisha imeisha.
Hii imeisha imeisha.
Mwendo ndo huu. Mara pointi mbili, kesho unapigwa, kesho kutwa hivyo. Wajiachie kwanza, afu ndo tutakaa sawa kwa kifupi. Sawa? Afu siku zote hamna safe, yani hamna safari ambayo inakosa mtu mzima.
Na kwa Simba mnakosa mtu mzima.
Wale mababu kwanza warudishwe. Akina Nzia Musa Hassan Dalali au nani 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 nani.
Si juzi tajiri kachagua watu kina Dedraji wameingia, kina Dalali wameingia.
Wote. Ndo viongozi wale ilibidi waandikie barua. Ndo viongozi ilibidi waandikie barua, bwana njooni tukae hapa letu liwe moja, afu afu mambo yaende.
Tutambike. Kwa wazee muhimu kurudi wale.
Muhimu kurudi.
Mbona kule Yanga mabraza meni tu engineer na wenzake wote majanki.
Ndio hivyo sasa. Vita shakuwa kubwa, wale ushashindwa, wewe unafanyaje?
Au sio?
Rudisha wazee pale. Wao wana mbinu za kumaliza hiyo vita. Umeelewa?
Wazee.
Hamna kitu ambacho kinashindikana. Wana mbinu za kumaliza vita. In short hivyo.